Naam, katika taarifa zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea kule nchini Kongo ni kwamba wapiganaji wa M23 sasa hivi baada ya kuweza kuuteka mji wa Bukavu ambao unapatikana katika jimbo la Kivu Kusini kule DRC Congo, ripoti zilizoko sasa hivi wamefanikiwa kuchukua usimamizi katika boda ya Rwanda na DRC Congo. Boda inajulikana kama Rusizi. Rusizi ni boda ambayo inagawanyisha hizi nchi mbili, nazungumzia DRC Congo pamoja na nchi ya Rwanda ambayo inaongozwa na Paul Kagame. Bwana msemaji wa wapiganaji wa M23 Bwana Lawrence Kanyuka amesema kwamba Jumapili ya tarehe 16 ya Februari ndio siku ambayo hawa wapiganaji wa M23 waliweza kuondoka Bukavu na kukamata njia kuelekea katika boda ya Rusizi, boda ambayo inagawanyisha Rwanda pamoja na DRC Congo. Kuondoka kwao kule Bukavu ilisemekana kwamba ni pressure ambayo waliipata kutoka kwa mataifa ya kigeni, lakini pia inasemekana kwamba wameondoka kwa hiari yao wenyewe. Lakini kikubwa ni kwamba M23 bado inazidi kupambana na jeshi la Congo ambalo linaongozwa na Felix Tshisekedi ambaye ndo rais wa sasa wa nchi ya kidemokrasia ya Congo. Kifupi ni kwamba M23 wanazidi kutanua mbawa zao na kuhakikisha kwamba wanateka miji ambayo wanahisi kabisa kwamba inawahusu na wanahakikisha kwamba nia yao na dhumuni lao la kufika Kinshasa Congo linabakia pale pale. Pigano ama mapambano ya M23 na jeshi la Congo sijui yataisha vipi, lakini kifupi ni kwamba M23 kila uchao wanazidi kuja na mpya. Endelea kubaki na Rama K Online ili kuendelea kupata update zaidi kuhusiana na kinachofanyika Rwanda na